Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister ya bwanangu?
Akamwambia you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yako.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia biz yote unanicheat.
Nani Hizo ni Messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini?
Yes.
Hebu nione leta.
Si simu ni yako?
Na mbona unaniambia
Na sinashindaga nayo.
Huo mtu huyu alikuwa mgonjwa arthritis. Ati akagonjwa.
Kwani angepona? Acha kuongea ufala.
Hapana, hapana.
Usimpige bro,
Usipigana na yeye, usipigana na yeye.
Ah, chai na mimi.
Mi unaona mpaka saa hizi naona kama ni brother yangu.
Kwa nini?
It was like his fault.
Brother yako Anaweza kuwaje alimtoa ushago, alikwambia utoke ushago akuje huko
Kwa sababu kama angeniambia, maybe hata mtoto wangu angepona tu from day one, from ile si unaona sasa tumerudia kwa native doctors. Mi naonanga kama brother yangu ange believe mamangu from day one, maybe angepona. The second thing ni brother yangu si ati pesa alikuwa amekosa kama
Brother yako alikwambia utoke ushago ukuje hapa Nairobi ndio akuangalilie mtoto na akaanza kuweza kumpeleka kwa matibabu.
Love that you show me. I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254. Faida yetu hapa ni Eastern TV. Before tuende mbali, mi husema make sure that you subscribe, you comment and also share hii video ikuwa inafikia as many people as possible guys. Kama kawaida, jana tulianza ile shughuli yetu ya kawaida na tuliweza kufaulu kupata vitu fulani, na vitu ambazo tulipata ni hii kesi ambayo tumekuwa tukisukuma, kesi ya Madam Alice ama Mama Chris wakiwa na Baba Chris ama John. And tulipofuatilia zaidi, tukafuatilia zaidi, tuliona kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, something that is so secretive sana, na mimi sitaki kuwa naongea kila kitu hapa because I did not share a lot of information with our guest today, na guest wetu ni none other than Madam Margaret ama Magi. Na Magi tuliongea briefly jana usiku, nikakuwa nikimwelezea kidogo tu kwa ufupi, si ni kina nani, na nikamwambia nakuwa nikimsaidia kuwa tunachunguza, kufanya uchunguzi kuhusu ni nini ambacho kiliweza kumfanyikia mtoto wake, na tulipoongea nikasema nakuwa nikimuinvite kwenye studio. Na Magi, thank you very much for honoring our invitation, but najua nimekuambush sana. Najua nimekuambush, tumeingia hapa hata you were not trusting me until umeona wanaume kadhaa ambao tuko nao hapa. Sisi si ati ni watu wabaya, sisi tumekuwa tukifanya mambo ya uchunguzi, sisi tumekuwa tukifanya mambo ya kuweza kuchunguza maovu yakiweza kufanyika, tunaweza kujua vile ambavyo tunaweza fuatilia na kuweza kujua haki. But niko na swali ningependa kuuliza. Magi, understand that you lost your child last year, na Magi, mi sitaki unione kama mimi ni mtu ambaye maybe niko hapa kuweza maybe kuweza kudig vitu mbaya, umeniuliza maswali kuhusu hii taa, ukaniuliza kuhusu kamera, but ningependa kuuliza uhusiano wako na John ni uhusiano wa aina gani?
John ni bradhangu na tuko tu sawa. Na nikuulize aje, ulinipigia simu kaniambia unakuja unisaidie nijue venye mtoto wangu aliaga na hii kitu ni personal. Hii kitu ilifanyika last year na umerudisha. Do you know how painful it is? Nikakuja ukaongea tu vizuri sana, ukaniambia mpaka mmeongea na bradhangu, mmeongea mpaka na Liz amekuelezea, na sasa unataka kujua what really happened. Saa hizi naingia, bradhangu ako wapi?
No, I'm asking you.
Listen, listen, madam.
Wait, umekuja mpaka sijui hey, mataa, kamera, sijui nini. Hii kitu inafaa kwa wewe si polisi, you are not a relative, you are not a, hujatoka kwa clan, hujatoka kwa kijiji, una record kama nani?
Did I tell you what we do? Did I tell you my
You, you did, but tuliongea na wewe kwanza tukasema aje? Kwanza tutaongea mimi na brother yangu akiwa na wewe ukiwa, kwanza usikize vizuri ili ujue.
Okay.
Sasa
Okay, umekuja hapa kunisomea ama kusikiza tu chenye tunaongea? Maggie, I want to help you but you're not ready to be helped.
hey, mi was surprised, sikuwa si hata wewe umesema umesema vizuri.
What's wrong with you? Na ni nini basi unaniraisia voice? We are here to talk, to have a conversation. We are here to have a conversation. We are not here to yell at each other.
Anyway,
Najua maybe umeshtuka, si nimekuelezea that we work with a, kuna kazi ambayo tunafanyanga. Unaona? Kuna kazi ambayo tumekuwa tukifanya, na hii kazi ambayo tumekuwa tukifanya kazi ya kuweza kusaidia familia katika streets. Na jana tulikutana na bwanako wakiwa na bibi yake kwenye barabara, wakitembea kwenye barabara, na hapo ndio mambo na nikasema kwamba I want to help you.
Bwana Aris, mi sijaolewa, si bwanangu. Anyway, since ni mambo na na mtoto wangu ni sawa.
Okay, what happened to your
Nita No, no, it's okay.
Oh, do you have issues with us having these cameras?
Maybe inaweza inspire mtu ama maybe inaweza kuwa open. Cause mimi I feel like sina kitu ya kujificha kabisa. Na nimekuambia je, kama ni kitu ya mtoto wangu ni sawa tu. Cause hata mimi imekuwa ikinisumbua kwa muda sana. Naweza taka kujua what really happened.
Are you okay with your brother? Mko sawa na brother yako? Ongea tu kweli because we've talked about this na ukaniambia kwamba hauko ready kuweza kuwa unaongea hizi vitu zote. Unajua nini? We have a this is our TV. Hii ndio TV ambayo tuna work nayo. Na sisi tunafanyanga hizi vitu zote kurecord ndio tuweze kupata njia ya kuweza kufuatilia kesi ya mtu. Na nikikuita hapa unaweza jiuliza nilipata namba yako wapi? I got your number from your brother.
Hapa ndio nakuuliza.
Brother yako John ndio alinipatia namba yako. So ukikuja hapa kuni hey, unanipigia kelele, unanipigia kelele. What is the point of yelling at me knowing very well we are here to help each other, tujue venye unaweza saidika. Unaona?
Anyway, kaa ni mtoto mimi sina shida, na kama amekupea namba yangu ni kuonyesha bado ako na utu na nataka maybe ni heal.
Nikuulize Magi, mimi tunajuana na wewe?
Hatujuani na wewe, ulinipigia jana.
Nilikupigia simu ukaniuliza mimi ni nani kweli?
Mhm.
We didn't know each other. You get?
Yeah, but I was not expecting ni wewe ukuje ati na kamera. Tuonge tu kweli. Hapo si umesema pia wewe umekosea.
Mimi na mimi nilikuwa nataka kitu yote yenye tunaongea na wewe at least niitumie kama evidence kuweza kufanya uchunguzi kuhusu your daughter.
Haya ni sawa.
Unaget? Your, I mean your son.
My son.
Unaget? Mimi nilikuwa nataka tu kujua kuliendaje hadi ukatipata we kwanza na John. Ongea tu kweli. Have you been having issues? You two?
Eh, kabisa tumekuwa na issues kabisa since last year.
Shida ni gani haswa?
Anyway, unajua kwa kila familia inakuanga na mashida zao, lakini si pia sisi hatujakuwa ati wazuri sana na kumekuwa na shida pia, maybe pia mi naweza kuwa my fault ama kwa bradhangu, lakini pia kwenye nimefika saa hizi, as a small sisters kwa watatu, kuna mmoja ako ni mwalimu, ako Nakuru.
Mm, ni kweli.
Alafu si unajua venye walimu wanakuanga na hii economy ya Kenya nini. So John imehappen ni yeye ako well up kidogo kwa familia yetu na ni yeye.
So you are three. Wewe, firstborn ni nani?
Yeah, ni John.
Alafu nani?
Huyo mwingine mwalimu.
Wewe ndio last born sasa.
Yeah, ni mi last born.
Ni kijana huyo second born.
Eh, ni kijana. So John yeye amekuwa like akishikilia familia sana sana, kutusupport financially, kujua venye tunaendelea. Lakini most of the time mi nimekuwa huko mashambani sana sana. And nilifika tu pahali mi nikapita nikaenda campus, sorry niko na homa. Nikaenda campus, nikasoma tu first year, lakini nilikuwa napitia changamoto mingi sana kwa sababu pia wazazi wangu hawako, wazazi wetu hawako well up kabisa, ni wale tu watu wenye anategemea maybe maziwa, si unajua tena hiyo maybe mpaka end month, kulima vibarua. So John alikuwa ile tu kunisupport ka school fees nini hivyo. So mi nikiwa second year na mi nikaona venye tu maisha iko na sikuwa nataka nipee wazazi wangu ile mzigo ya ati kuwaitisha kila kitu. So nikapata na rafiki yangu mmoja weekend akaniintroduce kwa rafiki yake mwingine, alikuwa boss, alikuwa CEO. Na tukaendelea tukakuwa na uhusiano ya kimapenzi. Tukaendelea tu vizuri until nikakuwa pregnant.
And hiyo time mi sikuwa, huyo mzee alikuwa ameniambia wameachana, alikuwa mzee alikuwa ameniambia wameachana na bibi yake, nini mingi, story mingi, but alikuwa ananisupport kabisa, hakuna kitu nilikuwa nakosa, but alafu pia Yes.
That mzee. Had you ulikuwa umemaliza campus ama ulikuwa campus?
Eh, Ah, nilikuwa Second year.
Second year.
Alafu I think pia ile najuta saa hizi, pia pressure ya campus, nini nini hivyo. So ikafika pahali mimi nikatrust huyo mzee sana, kwa mzee sana, alikuwa I think 50 hapo hivyo. Na since uhusiano wetu haikuwa ile public, so mi sikuwa na shida, ilikuwa private, so hakuna mtu alikuwa anajua. But ikaenda tu hivyo, nikajipata niko na ball. Kwa yule mzee akaanza kuleta shida, sijui ni avie, sijui vitu mingi. So mi ika happen nikafanya aje, mi nikaenda nikaambia mamangu, ikabidi nirudi nyumbani. But kwa sababu ya ile uchungu alikuwa nao, unajua unapeleka, then I'm only girl in our family, ile uchungu ya ati huyu ndio msichana wa last born, nikaa ndio hope, nikaa nimewa let down, tukakuwa na mashida mingi sana. Alafu pia ika happen huyu mzee ana babangu anamjua, but mi sikuwaijua. Kumbe huyu mzee alikuwa huyu rafiki yangu, nikaa tu tumetoka tu kwa kijiji moja, but mi sikuwaimjua. Ni wale watu wenye wako wamejenga kijiji, wameacha wafanyikazi, alafu wamekuja Nairobi kufanya nini, wanaishi Nairobi. So mi sikuwaijua. So ikahappen after kusema mimba ni ya nani, babangu sasa hapo akanini akajua ni ya huyo mzee. So wakakuwa na shida sana, kwa sababu walikuwa anasema hata afadhali wangejua kama ingekuwa ya kijana ingekuwa more better, cause hiyo ni shame ya kunini. Tukakuwa tuna shida hapo hivyo. Hapo ndio nikiwa 6 months hapo pregnant, nikapigia bro, cause tulikuwa tunakosana na madhe. Alafu sasa unajua ukiwa huko ushago huwezi kaa hivyo, lazima ufanye kazi pia, kona attitude cause ya mimba, unachoka, unagojeka, alafu wanakufukuza lakini huwezi enda cause unashinda utaenda wapi. So mi ikafika point nikaona saa nikikaa hapa hivi tutakufa pamoja na nini na mtoto wangu, na siku nataka kuavya kabisa. Kapigia bro John sasa, kamwambia, alikuwa amekasirika, yes, mpaka alikuwa amekasirika sana.
Juu wewe Uko na ball sasa.
Sana, kama tungekuwa na yeye, I'm sure hata angenichapa, angenifanya tu kitu mbaya sana. But since ananipenda na pia hakuwa anataka ati ile option ya ati sijui kitu mbaya inaweza ni happenia, sijui ama naweza avya ama nini, akaniambia, since niko na watoto kwangu na niko na nyumba kubwa, we kuja tuone ni aje ukae huku kwangu, and then maybe ukizaa tunaweza ona kama unaweza rudi shule ama unaweza fanya nini, unaweza fanya kazi.
Sana John sasa amekuambia.
Eh, Akanitumia fare, nikaenda akanihost, nikakaa kwa John, nikapata mtoto, tukakaa tu vizuri. And okay, after sasa mtoto ako one year, kakuwa tuna sorry, before apatie akuwe one year, venye tu nilipata mtoto sasa, si unajua mzazi wa mama anakuanga na ile ya okay, mtoto amezaliwa, alafu there's a saying, mwana msiarede kote tatea wa mtoto mwenye amezaliwa tupagwi.
Mm, kweli.
Akaniambia ameorganize kaa kitu kama chai, nini nini hivyo, ende nini aone watoto. Saa mtoto saizi ako 2 months, ni nini hapo hivyo. Sikaorganize, mi nikaenda ushago, watu wakaona nini mtoto.
Sasa your mom.
My mom, wakaona. Alafu tena pia nikarudi Nairobi, tukakaa na John mpaka one year, alinitake care vizuri sana.
John sasa.
Eh, my older brother. So after that one year mtoto akaanza complications za kukua msick, analia. Alafu mi sikuwa ikaa na mtoto sana, so sijui, sina experience, lakini bibi yake alikuwa ananisaidia kuzako na watoto. So ikafika point huyu mtoto analia sana.
Bibi ya John sasa alikuwa kusaidia sana kukaa na mtoto.
Eh, bibi Eh, alikuwa ananisaidia, like alikuwa ka sister kwangu kabisa. Haya, mtoto analia sana, sijui tunampeleka, anaenda anaangaliwa saa hizo hata unapeleka hosi, wanakuambia hii kesi, hii kesi. Ikafika point our mom akaniambia, huyu mtoto hebu analia sana, make sure umekuja na yeye tujue tatizo la hii ni kitu ni nini, cause hakuna Like hakuna akienda kupima, sijui kaa tulikuwa tunaenda kwa madaktari wabaya ama ni what was happening. Sasa tukaagree na brother yangu mimi.
Akipimwa mtoto alikuwa anapatikana
Joto mara sijui joint, yani haikuwa clear sana what was it. Alafu ile kulia sana. Sasa mimi nikachukua mtoto wangu nikaenda ushago, nikarudi, mamangu akamwangalia. Since mamangu ako na hizo my experience na afu mamangu ni wale watu wenye wanaamini herbal sana. Akaniambia huu mtoto ako na shida kumguzaguza, sijui kummassage na majani zingine hata siwezi elewa. Akaniambia kulingana na venye ameona huyu mtoto ako na shida ya joints, like si stable, yani akiguzaguzwa analia sana. Akaniambia tumchukue tumpeleke kwao native doctors wa huko ushago mashinani.
Waganga hao. Native doctors wanakuanga waganga.
Okay, unajua watu wanafunikanga wataki kusema hivyo, lakini si kaa waganga, ni kaa watu wa maherbal, sijui mtoto anawekwa kwa nini, hizo vitu tu za utamaduni, yani vitu zenye hazieleweki kabisa. So ilikuwa, it was a hard case because mtoto alikuwa analia and also as a mother, despite how you are and don't care how you are, ukisikia tu mtoto wako analia, hiyo kitu inakuguza sana.
Kweli.
Na ukiona mtoto wako anaumia, anapitia hiyo challenges, ikanini, ilikuwa haikuwa kitu.
Did you take the child to the native doctors?
No, no, this is the point. Since I care, my older brother, it happened kama nikaa babangu. So everything yenye nilikuwa nafanya, despite babangu bado wako, but sasa unajua bado ile uchungu haijamtoka. Si unajua wazee kuna venye wanashikilia sana. By the time mtoke,
Juu umepata ball kuwa mdogo.
After tena umemleta nyumbani na mashida sijui nini, analia. So si unajua pia wazee wanataka amani yao. Sometimes they don't even care. And since my brother alikuwa kama brother na best friend, I used to tell him almost everything. Nikamwelezea, nikamwambia what was happening. Na hiyo time hakuwa mbaya vile financially. Akakataa, akasema aje, mtoto wangu atapelekwa huko na yeye ana believe kama apelekwe hosi na maombi, si ati ile native doctors ama wale watu wanasemanga maybe story asipelekwe hosi sijui nini hizo vitu. Ye ana believe 'cause, kwa modern way. Akasema, akaambia mamangu, huyu mtoto warudi Nairobi, I will organize kwanza apelekwe hospitali and then tujue the main ni nini mbaya, hata kama inasemekana ni hivyo. So akuwa tu na shida sijui nini. So mamangu akanirusha tu mkono akaniambia kama hivyo ndio unaona ni sawa.
Was she comfortable wewe kukataa, brother yako kukataa umpeleke kwa native doctors?
My mom? No, she was not actually. Alikuwa ana insist sana sana. Alikuwa yani, alikuwa tu anasema mpaka alikuwa amefika pahali akaniambia mpaka ashapata the perfect person kufanya hiyo kazi, na ati alikuwa anasema hata si kazi mingi.
Mtoto exactly alikuwa mgonjwa nini? If I may ask, maybe if you remember, ni nini kilikuwa nini mtoto nini ilikuwa inamsumbua sana?
Unajua tu before hata niende, unaenda tu clinics, anapewa tu dawa, unaambiwa ni joto, sijui mara inasemekana maybe ni venye tu ako young, mara inasemekana maybe hakuli nutrients poa, balanced diet. Like we tried everything. By the time tunaenda nyumbani, we tried almost everything, balanced diet, maji, nini. Afu alikuwa pia alikuwa anatembea but si ile ya tienye ile ya watoto, hata si kutembea sana, si kama ile ya normal child, you get? So that's why ilifika that point. And then for me I thought since my mom anajua hizi vitu na pia yeye hata akitulia alikuwa anasema maybe unapewa natural way, unaambiwa kula hii matawi utapona, utapona homa, fanya sijui weka miguu kwa maji. So for me, unajua ni mzazi tu, ni mama, nikambelieve na nikamtrust. Lakini sasa mimi according kwenye ile kiwango nimefika ya elimu, I don't believe sana pia na hizo. Ilifika point, unajua venye una grow up na venye unasoma, unakuwa more experience, more exposures. Alafu pia bradhangu pia alikuwa hivyo, so nilikuwa na see both sides. So mi kafika hiyo place nikaona is better I choose my brother side, kwa sababu kama anasema mpaka shule atalipa na nini na atapelekwa hospitali mzuri, hata kama hiyo time Okay, alikuwa vizuri lakini si sana, lakini alikuwa ananiambia, si unaona hata mtoto wangu alipitia hii challenge na nikampeleka hosi na akapona. So for me I thought like, okay, still alienda hosi. Huyu waku as much as pia unamtrust ni ile shingo upande, huja believe sana. So mi nikarudi sasa Nairobi.
Kwa kuja kwa brother yako, alafu what happened?
Huyo John. Process ikaanza, tukarudi from zero. Hosi Kenyatta, kulingana mtoto anakaa 2 months, sijui tunazunguka tunaenda hosi gani. Sasa hapo sasa ikasemekana mtoto ako na shida ya joint arthritis. Sasa hapo sasa after tumeenda hospitali kubwa, sasa almost the same thing yenye mamangu iliniambia, but pia ikasemekana after amefanyia hizo vitu Eh, haya tukaanza kupewa dawa nini, but sasa nini mamangu pia ameshandushia mkono sasa, amesema sasa since umebelieve brother yako sana, you deal with it.
Arthritis.
Tulienda hivyo mpaka fifth month, napewa tu madawa, anatoka sana, sometimes anaacha kulia, sometimes analia usiku. Yani it was hectic in the extent I think that time pia mi nilikuwa very depressed, sikuwa najua what was happening. You know, sometimes ukitekea mtu mwenye unapenda, mwenye ni mgonjwa, kaa ni mgonjwa pia wewe unakuwa mgonjwa pia. So I feel like nilikuwa pia mimi at some point ni kama akili iko inafanya kazi kabisa. Nikaambia nikafika fifth month sasa, anapewa hizo dawa. Sasa ikafika point nampe painkiller tu ni nini. Ikafika point sister in law akaniambia since pia yeye anakwanga kwa nini habo sana hizi kuangalia, si unajua siku hizi watu wanaeka, ako na shop ya kama kuna kitu ina kama hii unaweza kunywa kitu sijui clean your blood, hizo vitu, na shop yake ni kubwa na iko na wateja na wenye wanakuja wanasema wamesaidika. Haya, akani approach akaniambia aje, what if we try something else new? And since me I was desperate because I had a hard, huyo mtoto alikuwa yani nilikuwa tunaona future kabisa. Hakuna kitu for my son. I was like, let us do it as long as atakuwa tu sawa. Ah, aniambia atani connect na anajua daktari mwingine rafiki yake. Sasa hii kikasemekana sasa hii ni between mimi na yeye, nisiambie brother yake. Lakini sasa unakumbuka tuko kwa nyumba moja. Ah. Sasa mi nikasema kaa ni hivyo si ni sawa basi, hebu mtoto apone, mi sitaambia brother yangu. Na hiyo time brother yangu alikuwa anatafuta do pesa za kuko zilikuwa imesemekana sasa kwenye imefika hapa maybe aende nje ya country, out of country, afanyiwe matibabu hizo vitu, na alikuwa na kulikuwa kunahitajika do kaa 700, from 700,000 to 1 million, na ile pesa yenye alikuwa nayo alikuwa yeye akisema alikuwa anasema itoshi na hawezi chukua loan, so nimpe like maybe 2 months ama three.
Nje ya country afanyiwe matibabu.
Lakini sasa unaona hizo even one week kuambia mtoto ni mgonjwa, it is hata si one week, even a day. Yani wewe unataka tu kupeleka mtoto wako aende nini afanye atibiwe. Sasa Liz naye alikanirudisha wapi? Kwa native doctors mwenye nikataa from day one, akaniambia kuna mtu anajua. Sasa Liz ni sister in law. Eh, wamefanya fanya biashara na yeye na ameona akisaidia watu wengi sana.
Peter, organize venye nani John atafunguliwa. Your brother is around, naona akinitext, eh?
Oh.
Mhm.
So akaniambia kuna mtu anajua anaweza kuja anisaidie, atafanya nini atibu nini mtoto wangu, na she was very sure, she was like, ai, you think even one week itaisha hiyo? Hata hakuna pesa yenye anataka, si wewe ni sister yangu yake niambia.
Let me ask you something, eh? Because brother yako atakuwa akiingia anytime from now, eh? Eh, nimeona amenitext ananiambia kwa gate nataka afunguliwe. What killed your who killed your what happened to your son hadi akakufa?
Mi unaona mpaka saa hizi naona kama ni brother yangu.
Kwa nini?
It was like his fault.
Brother yako anaweza kuwaje alimtoa ushago, alikwambia utoke ushago akuje huko
Kwa sababu kama angeniambia maybe hata mtoto wangu angepona tu from day one, from ile si unaona sasa tumerudia kwa native doctors. Mi naonanga kama brother yangu ange believe mamangu from day one, maybe angepona. The second thing ni brother yangu si ati pesa alikuwa amekosa. Kama
Brother yako alikwambia utoke ushago ukuje hapa Nairobi ndio akuangalilie mtoto na akaanza kuweza kumpeleka kwa matibabu. Anaweza kuwaje ni yeye alimuua, aliua mtoto wako?
Ya mwisho ni sikiza, Tulia. Ya mwisho ni kama angetaka kabisa kabisa tupeleke huyo mtoto India, I'm sure ange find all the ways, cause from start nilikuwa nimeambiwa mpaka mamangu aliniambia wacha kubelieve John kabisa kabisa. So tafadhali kama angepata, kama ange make sure hata kama niliona manini, cause ni nephew wake, ange make sure huyo mtoto ametibiwa na kila kitu iko sawa. Then hakuna kitu hizo from 4 months hapo mpaka kuendelea hakuwa itaka kuinvolve. Mpaka nikimwambia stori za huyu mtoto alikuwa like, "Sigoje wewe nitafuta pesa, sigoje sijui nini."
Do you still live with your brother? Have you ever talked about this issue?
No, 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 we don't. We don't.
Kwa nini na ni brother yako?
Since then, sijawahi. Sijawahi believe.
Reason being?
Because at first I was very angry at him. And the second thing nilikuwa nataka tu my own space. Nijue ni nini, what really happens. Cause hakuwa mpaka ile time bibi yake ananiambia hii story yote, alikuwa ananiambia mpaka usijali, maybe hata brother yako maybe anasupport hii kitu asitumie pesa. Mi pesa.
Mtoto nani Alishughulikia mazishi ya mtoto?
Ni familia. Wote. Mm. But sasa sinajua babangu alikataa alisema hizi ziko huko home, tukampeleka cemetery ingine niko na kona huku Dubai. Mm.
So hakuzikwa nyumbani.
So that is the other thing ilinipain sana, cause niambie mi ni mtoto wao, pia brother yangu hakunitetea as a sister yake. Mbona hakuambia na ni yeye mzee na unajua inasemekanga first born sana like fathers ange make sure babangu ako more convinced mi ni mtoto wao, mbona mtoto wangu waende kutupwa.
We do this, eh? Wacha tuchukue John, eh? If you have a fight with your brother, let's solve this matter. That's when nilikwambia we are going to investigate na tuweze kujua ukweli wote, because you seem to be so furious, unaonekana umekasirishwa na brother yako. Na mimi venye nimesikia kwamba ni kama brother yako alikuwa na mazuri, alikuwa anakutakia mazuri, but you seem like ni kama umebebea grudge. Unaona? Mimi kama kuna kitu yote, hizi maneno zote umeongea ukisema ya kwamba ni brother yako aliua mtoto wako, unaweza zirudia brother yako akikuja hapa? Acha nimchukue.
Love that you show me, I cannot take it for granted.